Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji Tumaini Chanjarika wa kanisa la TAG Rejoice Worship Center RWC. Kanisa liko Stopover Kimara. Ukifika tu pale Stopover, mtu yeyote ukamuuliza kwamba kanisa la Rejoice Worship Center liko wapi, atakuelekeza. Nikukaribishe sana mpenzi mtazamaji wa TV hii nzuri ya Joy TV. Nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha Saa ya Injili. Ni wakati ambao Mungu anazungumza na watu. Kwa hiyo ninakuomba kwamba usiondoke kando ya TV yako, na kama unaweza kuwajulisha marafiki zako kwamba saa hii waweze kuwasha TV zao waanze kufuatilia kipindi hiki. Nataka nikuambie kwamba watakushukuru baada ya kipindi hiki, kwa sababu Yesu yuko hapa na anahudumia watu wake. Katika wakati huu mchache nilio nao, nina ujumbe ambao nimeupa kichwa kinachosema mamlaka ya Yesu juu ya mamlaka zote. Mamlaka ya Yesu juu ya mamlaka zote. Naomba tusome Biblia, kitabu kile cha Marko, ile sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 12. Marko ile sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Biblia inasema, akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Naipenda sana hii, mwanangu umesamehewa dhambi zako. Naomba niruke nile mstari ule wa 10. Biblia inasema, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Ngoja niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao umenipatia kuzungumza na watumishi wako kutoka maeneo mbalimbali wanakofuatilia kipindi hiki. Ninaomba sasa ukanitumie kama chombo chako, na kwa neno ambalo nitalihubiri mahali hapa likapenye kila mahali na likalete matokeo makubwa kwa kila anayenitazama. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kushukuru, amen. Rafiki yangu mpendwa ambaye unanifuatilia ama unanitazama katika kipindi hiki, nimekuambia kwamba nina ujumbe unaosema mamlaka ya Yesu juu ya mamlaka zote. Mamlaka aliyo nayo Yesu ni mamlaka ambayo iko juu ya mamlaka zote, mamlaka zote. Ukisoma Biblia kile kitabu cha Wafilipi ile sura ya 2, Biblia inasema kwamba Mungu alimwadhimisha mno, alimwadhimisha Yesu, alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote, lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na hata vya chini ya nchi. Maana yake ni kwamba hili jina la Yesu limepewa mamlaka kupita majina yote, linapita vitu vyote vya mbinguni. Hili ni jina ambalo liko juu ya malaika, liko juu ya wazee 24, liko juu ya wenye uhai wanne, na liko juu ya viumbe vyote vya mbinguni. Maana kwa jina hili Biblia inasema kwamba kila goti litapigwa, la vitu vya mbinguni kwanza na vitu vya duniani. Biblia inaposema vitu vya duniani inamaanisha wafalme, Inamaanisha wenye mamlaka wa dunia hii, inamaanisha wakuu wa dunia hii, inamaanisha watu wenye majina makubwa wa dunia hii. Hawa wote wamewekwa chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Lakini habari njema pia ni kwamba Biblia inasema kwamba mpaka vitu vya chini ya nchi, maana yake shetani na mapepo yake, nguvu zote za giza, majina yote ambayo unayasikia ya kutoka kuzimu, iwe ni uchawi, iwe ni mizimu, iwe sijui ni matambiko na vitu vingine mbalimbali ambavyo asili yake ni kuzimu, vimewekwa chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Jina la Yesu lina mamlaka ya ajabu sana. Na ndio maana nataka nikwambie katika muda huu mchache kwamba utakaposikiliza hii mamlaka, kama tayari umeshampokea Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utatembea kila mahali kifua mbele ukijua kwamba niliyempokea ana mamlaka iliyo juu ya mamlaka zote. Lakini kama uko hapa unanisikiliza na bado unaishi maisha ya hofu, unaishi maisha ya mashaka, nataka nikwambie kwamba utakapompata huyu Yesu katika maisha yako, utatembea kifua mbele, kwa sababu ukimpokea Yesu umeipokea mamlaka iliyo juu ya mamlaka zote duniani na mbinguni na hata chini ya nchi. Yaani huko kuzimu alipo shetani na mapepo yake na uchawi wake na nguvu zote za giza, hiyo mamlaka utakayopokea kwenye maisha yako iko juu ya mamlaka zote hizo. Tumesoma maandiko kitabu cha Marko hii sura ya pili, na Biblia inatueleza kwamba Yesu Kristo aliingia Kapernaumu tena. Maandiko yanasema aliingia Kapernaumu tena. Anaposema tena, maana yake sio mara yake ya kwanza. Alishawahi kuingia tena Kapernaumu. Na ukisoma ile sura ya kwanza kitabu cha Marko hicho, utaona kwamba Yesu alipoingia Kapernaumu kwa mara ya kwanza, alienda kwenye masinagogi yao na akaanza kufundisha mafundisho ambayo yaliwastaajabisha, kwa sababu alifundisha kwa mamlaka, alifundisha tofauti na Mafarisayo na waandishi, wakabaki wanastaajabu. Lakini ndani ya masinagogi Yesu akatenda miujiza mikubwa, akaponya waliokuwa na shida mbalimbali, akawafungua waliokuwa wamefungwa katika vifungo mbalimbali na shetani. Na tunaona kuna mtu mmoja alikuwa na mapepo akafunguliwa ndani ya masinagogi yao. Kwa hiyo Yesu haikuwa ni mara yake ya kwanza kuingia Kapernaumu, na ndio maana maandiko yanasema akaingia tena, akaingia tena. Alipoingia tena mara ya pili sasa, baada ya siku kadha wa kadha, habari zikaenea katika ule mji wa Kapernaumu. Watu wa ule mji, kwa sababu tayari walishajua kwamba huyu ambaye aliwahi kuingia, aliwahi kufika kwenye mji wetu na akafanya maajabu, waliwahi kujua kwamba mamlaka yake sio ya kawaida. Waliposikia kwamba ameingia tena, watu waliacha shughuli zao, watu waliacha kazi zao, watu waliacha mipango yao, wakatafuta mahali pale ambapo Yesu ameshukia. Walipojua kwamba Yesu yuko katika nyumba gani, walikusanyika mahali pale. Biblia inasema kwamba watu walijaa, wengi wakajaa ndani, wakajaa mpaka kwenye mlango, hata nafasi ya kupita haikuwepo. Na Yesu alipoona makutano yale, ninampenda huyu mwanaume Yesu, alipoona yale makutano, Biblia inasema kwamba akawa akisema nao neno lake. Naipenda sana hiyo. Akawa akisema nao neno lake. Yesu alijua kwamba katika neno kuna wokovu, katika neno kuna msamaha wa dhambi, katika neno kuna uponyaji, katika neno kuna kufunguliwa, katika neno kuna kuinuliwa, katika neno kuna kufufuliwa kwa upya, katika neno kuna uamsho mpya, katika neno kuna kuhuishwa, katika neno kuna kubadilishwa kutoka kwenye huzuni na kupelekwa kwenye furaha. Katika neno kuna kutolewa katika magonjwa yaliyoshindikana, magonjwa ambayo yamekataa dawa, magonjwa ambayo yameshindikana kwa madaktari, kwa neno yanaondoka na unakuwa mzima, unakuwa salama kabisa. Na ndio maana Yesu Kristo alipoona makutano akawa akisema nao neno lake. Unajua Yesu ni neno, Yesu ni neno. Kwa hiyo anaposema nao neno lake, maana yake anataka wale makutano wamjue yeye, wamjue yeye. Maana wakimjua yeye watakuwa na amani, Wakimjua yeye watakuwa salama, wakimjua yeye wana uhakika wa uzima wa milele. Kwa hiyo anataka makutano wamjue, wajue mamlaka aliyo nayo, wajue upendo alio nao, wajue uwezo alio nao, wajue vile ambavyo anatenda mambo yasiyowezekana kibinadamu, yaliyoshindikana kwa fedha, yaliyoshindikana kwa elimu, yaliyoshindikana kitaalamu, yeye anayaweza. Kwa hiyo akawafundisha neno lake ili waweze kumjua na waelewe kwamba huyu ndiye mwenye mamlaka juu ya mamlaka zote. Biblia inasema kwamba watu wakakusanyika katika ile nyumba, nyumba ikajaa watu na kwenye mlango kukajaa pia watu. Ilikuwa sio jambo la kawaida. Lakini kitu ambacho kinashangaza hapa, maandiko yanaendelea kueleza kwamba wakatokea watu wamembeba mgonjwa wao. Kulikuwa na familia ambayo ilikuwa na mgonjwa wao ambaye amepooza. Hali yake ilikuwa ni mbaya, amepooza kabisa, hawezi kusimama, hawezi kutembea, hawezi kula peke yake, hawezi kujiogesha, hawezi kufanya chochote kile, amepooza, ni mgonjwa, hali yake ni mbaya. Nao wakasikia kwamba Yesu yuko ndani ya mji wa Kapernaum, yuko ndani ya mji wa Kapernaum. Wakambeba mgonjwa wao, wakamleta mpaka mahali ambapo Yesu alikuwa amepiga kambi. Maandiko yanasema walimbeba katika godoro watu wanne, wakamleta. Kundi lilikuwa ni kubwa, lakini waliombeba walikuwa ni watu wanne. Walimbeba kwenye godoro. Wanambeba kwenye godoro kwa sababu gani? Kwa sababu hajiwezi, hawezi kutembea, hawezi kusimama, hawezi kuongea, hali yake ni mbaya. Na mimi najua kwamba huko nyuma kabla hawajamleta kwa Yesu lazima walihangaika, maana ni ndugu yao, wanampenda, wanatamani ainuke. Lazima walihangaika. Huenda walimpeleka kwa waganga ikagoma, huenda walimpeleka akachanja machale, wakatumia mali, wakatumia pesa, ikagoma. Hali yake inazidi kuwa mbaya. Waliposikia Yesu yuko ndani ya mji, wale jamaa nawapenda, walifanya maamuzi ya busara, wakambeba mgonjwa wao, wakampeleka kwa Yesu Kristo. Nisikilize rafiki yangu ambaye uko kando ya TV yako, inawezekana na wewe unapita kwenye changamoto za maisha, unapita kwenye changamoto za kiafya, unapita kwenye changamoto labda za kiuchumi, na umehangaika kila mahali. Huenda hata umeenda kwa waganga, huenda umeenda kwa wapiga ramli, lakini bado imegoma. Sikia nikwambie, yuko Yesu hapa. Yuko Yesu ameingia kwenye mji wako. Unaponisikiliza sasa, Yesu yuko hapo ulipo. Kama ni chumbani kwako, kama ni sebuleni kwako, yuko hapo ameingia kwenye mji wako. Kama alivyoingia Kapernaum, ameingia hapo. Jambo la msingi sasa, hebu kimbilia kwake. Yesu ana mamlaka inayopita mamlaka zote. Ukimpata huyo, unatembea na hiyo mamlaka asubuhi, unatembea na mamlaka mchana, unatembea na mamlaka jioni, unatembea na mamlaka usiku. Nampenda Yesu wa Galilaya. Alipobadilisha maisha yangu, akakaa ndani yangu, mara zote natembea kifua mbele. Kila niendako nina uhakika wa kuishi, nina uhakika wa kufikia hatima ya maisha yangu, maana niliyembeba ana mamlaka juu ya mamlaka zote. Hata yangeinuka mapepo yajaribu kunishambulia, hayataniweza, maana niliye naye ni simba wa kabila la Yuda. Amebeba mamlaka juu ya mamlaka zote. Hata wangeinuka wachawi na mizimu yao, hata wangeinuka wakajaribu kutuma mashambulizi yao, nina ujasiri wote kusonga mbele, kwa sababu najua niliyembeba ni zaidi yao, ni zaidi ya wachawi, ni zaidi ya shetani, ni zaidi ya mizimu, ni zaidi ya magonjwa, ni zaidi ya umaskini, ni zaidi ya matatizo yote. Ukimpata Yesu umebeba mamlaka ipitayo mamlaka zote. Oh, haleluya. Nataka nikwambie mambo machache tu hapa yanayomuonyesha Yesu alivyodhihirisha mamlaka yake. Nikupe mambo machache kwa haraka haraka tu ambayo yanaonyesha mamlaka ya Yesu, vile ambavyo alidhihirisha hii mamlaka. Jambo la kwanza, Yesu ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Dhambi ni tatizo kubwa kuliko matatizo yote ambayo umewahi kuyasikia duniani. Na mimi hili naliita ni tatizo mama, ndio limezaa matatizo mengine yote.
Ukiona mtu ana matatizo, labda magonjwa, unasikia vifo, unasikia mafarakano kwenye ndoa, mafarakano kwenye biashara, maofisini na kadhalika, ujue chanzo cha matatizo yote ni dhambi. Kwa hiyo dhambi ni tatizo mama, na ni tatizo ambalo hakuna mwanadamu awaye yote anayeweza kuliondoa. Hata daktari yoyote, hata madaktari bingwa hawana dawa ya kuondoa dhambi, hawana uwezo wa kuondoa dhambi. Lakini huyu Yesu ambaye nakuletea hapo sebuleni kwako, nakuletea hapo chumbani kwako, nakuletea hapo unaponitazama, huyu Yesu ambaye nakuletea amebeba mamlaka, na moja mamlaka aliyo nayo ni mamlaka ya kusamehe dhambi. Mamlaka ya kusamehe dhambi. Ukisoma kitabu cha Marko ile sura ya 2 na mstari ule wa 10, maandiko yanasema, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani, anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Huyu ni Yesu, anayo amri ya kusamehe dhambi. Manake ni mamlaka alionayo. Akisogea kwenye dhambi, dhambi inatetemeka na inaondoka. Dhambi ambayo imeshindikana kwa wanadamu, ambayo imeshindikana kwa wataalamu, ikimsogelea Yesu inatetemeka, maana yeye ana mamlaka juu ya hiyo dhambi na anaweza akaiondoa wakati wowote. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina jingine ambalo tumepewa lenye uwezo wa kuokoa. Hakuna. Hata angeinuka mtu akajipa majina makubwa, akajiita mchungaji, akajiita mwinjilisti, akajiita mtume, akajiita nabii, akajiita mwalimu, vyovyote vile, akajiita askofu, akajiita papa, vyovyote vile, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi za wanadamu. Mimi nimesimama hapa ni mchungaji, ni mwinjilisti, lakini sina mamlaka ya kusamehe dhambi. Mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi ni Yesu Kristo peke yake. Na ukimwamini, ukimkubali akaingia ndani yako, haijalishi wingi wa dhambi ambazo umetenda, haijalishi miaka mingi ambayo umeishi kwenye dhambi, dhambi zako hata zingekuwa nyekundu kama bendera, zingekuwa nyekundu kama damu, ukimpokea Yesu na ukamwamini Yesu na ukampa nafasi maishani mwako, atakusamehe na atakuosha kabisa, na utakuwa kiumbe kipya. Dhambi kwako haitaonekana tena, utakuwa mtoto wa Mungu kwa sababu Yesu ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Jambo la pili ambalo linatuonyesha mamlaka aliyonayo Yesu ni kwamba Yesu ana mamlaka ya kuponya magonjwa yote. Mimi ni mmojawapo ambaye nina ushuhuda wa kuponywa magonjwa. Nimewahi kuteseka miaka mingi sana na tatizo la typhoid kwa miaka na miaka, lakini niliponywa kwa siku moja. Niliombewa tu na mke wangu siku moja kwa dakika chache na nikapona jumla. Zaidi ya miaka 19 sasa niko natembea na uzima tele na halijanirudia tena hilo tatizo. Lakini pia nimeshuhudia katika utumishi huu, nimeombea wagonjwa wenye magonjwa yaliyoshindikana, magonjwa yaliyokataliwa na dawa, yaliyogoma kutibika kwa dawa, yaliyoshindikana kwa madaktari. Lakini tunapoliitia jina la Yesu lenye mamlaka ya kuponya magonjwa yote, magonjwa yanaondoka. Biblia ukisoma kitabu cha Marko ile sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12, Biblia inasema nakuambia ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka. Mara akaondoka, manake ameshapona. Mara akaondoka, akajitwika godoro lake, akatoka mbele yao wote. Hata wakastaajabu wote, wakasema, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Huyu ni yule jamaa ambaye alikuwa amebebwa, amepelekwa kwa Yesu, amepooza, Amepooza. Jambo la kwanza, Yesu alimwambia kwamba umesamehewa dhambi zako. Umesamehewa dhambi zako. Lakini jambo la pili, Yesu akamponya ule ugonjwa wa kupooza ambao ulimtesa kwa muda mrefu, ambao ulisababisha ndugu zake wasilale usingizi. Na unajua wale ndugu zake walimbeba, wamemleta kwa Yesu ili Yesu amponye. Lengo lao kubwa lilikuwa Yesu amponye, lakini Yesu akasema kabla sijamponya naanza na tatizo kubwa, akaanza kumsamehe. Na ndio maana Biblia inasema kwamba akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Akamsamehe kwanza dhambi zake. Namba mbili, akamponya magonjwa yake yote. Kama Yesu alimponya huyu jamaa aliyekuwa amepooza, hawezi kuinuka, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote kile, anabebwa kwenye godoro, hali yake ilikuwa ni mbaya. Kama alimponya, anaweza kukuponya pia na wewe unayenifuatilia, unayeniangalia kwa sasa, unayenitazama kwa sasa, anaweza pia kukuponya. Nataka nikwambie, hata kama umelala kitandani kwako, dakika chache zijazo nitaomba kwa ajili yako na utainuka, utainuka, utainuka katika jina la Yesu aliye hai. Utaanza kutembea tena kwa upya, maana hapa sio kwa sababu ya Chanjarika, ni kwa sababu ya Yesu Kristo aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti. Ana mamlaka ya kuponya magonjwa yote yote. Jambo la tatu, Yesu Kristo ana mamlaka ya kuwafungua walioteswa na nguvu za giza. Ana mamlaka ya kuwafungua walioteswa na nguvu za giza. Nitasoma Marko 1:23 na kuendelea. Biblia inasema, na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua unani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea. Sikiliza, Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu akamtoka. Akalia kwa sauti kuu akamtoka. Hiyo ni mamlaka. Yesu ameingia kwenye sinagogi, alafu akakutana na mtu mwenye pepo mchafu. Yule jamaa alikuwa na mapepo yamemtesa, nguvu za giza zimemtesa kwa muda mrefu, lakini Yesu Kristo akayaamrisha yale mapepo yamtoke, na yakamtoka, akawa mzima, akawa salama kabisa. Ni kitu gani kinakutesa? Labda unateswa na nguvu za giza, unateswa na mapepo, unateswa na mizimu ya babu zako na bibi zako. Mizimu inakufuatilia kwenye biashara yako, inakufuatilia kule ofisini kwako, inakufuatilia hata kwenye afya yako. Unatibiwa kila mahali, upokee uponyaji. Sio magonjwa ya kawaida, kumbe ni mapepo, kumbe ni mizimu inakutesa. Nisikilize nikwambie rafiki, kwamba Yesu Kristo ana mamlaka ya kufungua walioteswa na nguvu za giza, na anaweza kukutembelea hapo ulipo, anaweza kukugusa hapo ulipo. Nimekuambia nitakuombea dakika chache na utafunguliwa jumla, utafunguliwa jumla. Kama ni wewe au kama ni ndugu yako au kama rafiki yako, ataponywa, atafunguliwa jumla. Jambo la msingi, wakati naomba, kama uko naye karibu, weka mikono juu yake. Na wewe kama uko karibu, utasogea kwenye skrini yako hapo, nitaomba kwa ajili yako. Utaona kuna nguvu ya Mungu itakutembelea na itageuza maisha yako. Utaanza na ushuhuda mpya, utaanza na maisha mapya ndani ya Yesu Kristo mwenye mamlaka juu ya mamlaka zote. Jambo la nne na la mwisho kwa leo ambalo Yesu alidhihirisha mamlaka juu yake ni mamlaka ya kufufua wafu. Mamlaka ya kufufua wafu. Yohana 11:43 na 44. Biblia inasema, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Huyu Lazaro amekufa ana siku 4 na ananuka siku 4. Yesu anafika pale, watu wameshakata tamaa, wanajua haiwezekani, wanajua haiwezekani. Ameshakaa siku 4, na Yesu alisubiri mpaka siku 4 ili kwamba kwa desturi zao wajue kabisa huyu amekufa, ameondoka. Kwa Hiyo Yesu akafika pale, lakini kwa sababu alikuwa na ile mamlaka akamtoa Lazaro aliyekuwa amekufa na ananuka, akamfufua. Yesu ana mamlaka ya kufufua watu waliokufa, na kama anaweza kufufua waliokufa, pia anaweza kufufua maisha yako tu yaliyokufa. Anaweza pia kufufua hata biashara yako iliyokufa. Anaweza kufufua hata ndoa yako iliyokufa. Anaweza kufufua hata furaha yako iliyokufa, hata amani yako iliyokufa. Chochote kile ambacho ni haki yako labda kilikuwa kimekufa, anaweza kukifufua, maana yeye ana mamlaka. Anayo mamlaka. Nimesema namba 1, ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Namba 2, ana mamlaka ya kuponya magonjwa. Namba 3, ana mamlaka ya kuwafungua waliofungwa katika nguvu za giza, mapepo na majini na mizimu. Ana mamlaka ya kuwafungua. Na namba 4, ana mamlaka ya kufufua waliokufa. Rafiki na ndugu yangu unayenifuatilia, unayenitazama sasa, nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe. Nitakuombea maombi ya aina mbili. Ombi la kwanza nitaomba nawe ambaye unatamani kumpa Yesu maisha yako. Hilo ni ombi la kwanza. Nitaomba na wewe unayetamani kumpa Yesu maisha yako. Nimeshakuambia kwamba Yesu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi. Haijalishi umeteseka na hiyo dhambi kwa miaka mingapi. Yawezekana ndugu zako walishakukatia tamaa, marafiki zako walishakukatia tamaa, wakasema huyu ndio basi, huyu ndio basi, huyu ndio basi. Nataka mimi nikwambie wewe sio basi, bado kuna nafasi, bado kuna nafasi nyingine ya kutengeneza. Na huyu Yesu ambaye nimemleta mpaka hapo unaponifuatilia anaweza kukusamehe dhambi zako. Wewe ambaye uko tayari kumpa Yesu maisha na kumuomba akusamehe dhambi zako, hebu naomba rudia nyuma yangu kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Hii ni saa ya Injili. Rudia kutoka ndani ya moyo wako bila kulazimisha. Sema kutoka ndani ya moyo wako, Yesu ataondoa dhambi zako zote. Hebu sema, mpendwa Bwana Yesu, ninakushukuru. Mimi ni mwenye dhambi, nimeteseka na dhambi kwa miaka mingi. Wewe una mamlaka ya kusamehe dhambi. Ninakuomba e Yesu, nisamehe dhambi zangu zote nilizofanya na unioshe kabisa kwa damu yako ya thamani. Kuanzia leo uniondoe katika mikono ya shetani, niwe katika mikono yako salama. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kwa kunisamehe, na sasa nimeokoka kwa jina la Yesu, amen. Rafiki, Mungu akubariki. Kama umefuatilia sala hiyo nyuma yangu, nataka nikwambie umesamehewa, na kuhakikishia umesamehewa. Wala usiwe na mashaka, usikumbuke dhambi zako tena. Hata kama watainuka watu wengine wakukumbushe, wewe achana nazo, umeshasamehewa. Wewe ni kiumbe kipya. Biblia inasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita na tazama yamekuwa mapya. Wewe una maisha mapya kuanzia leo. Jambo la msingi la kuomba, hakikisha unatafuta kanisa la watu waliookoka, wanaoiamini hii mamlaka ya Yesu ya kusamehe dhambi. Tafuta hilo kanisa, nenda hapo, nenda hapo, waambie umeokoka kwenye kipindi cha Saa ya Injili ambacho kilikuwa kinaongozwa na Mchungaji Tumaini Chanjarika, na watakusaidia. Sasa baada ya hapa nimalizie ombi lingine la mwisho kabla sijakuaga. Ni ombi la muhimu sana. Nataka niombe nawe kwa ajili ya kufunguliwa kutoka kwenye shida mbalimbali, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye changamoto mbalimbali za kiuchumi, changamoto za ndoa, changamoto nyingine ambazo zinakusumbua kwenye maisha yako. Naomba uamini pamoja nami. Nataka nikuombee, nataka nikuombee. Hebu weka imani yako sasa, weka imani yako, weka mikono yako kifuani kwako. Kama umeketi hapo mahali pazuri, weka mikono kifuani kwako. Nataka niombe na wewe. Kuna nguvu ya Mungu itapenya mpaka hapo ulipo, maana huyu Mungu hazuiliwi na milima wala hazuiliwi na ukuta. Itapenya hapo ulipo na itagusa maisha yako na itayageuza jumla. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru sana. Asante kwa jina la Yesu lipitalo majina yote, jina lenye mamlaka ya kusamehe dhambi, kuponya.
Magonjwa, kufungua waliofungwa na kufufua hata waliokufa. Na sasa e Bwana, nakushukuru kwa sababu mamlaka ile uliyokuwa nayo umenikabidhi na umelikabidhi kanisa, na kwenda kuitumia hii mamlaka sasa, mamlaka ya jina la Yesu, kuamrisha nguvu yoyote ya shetani ambayo inamtesa mtazamaji wangu katika jina la Yesu. Wewe ambaye unanifuatilia sasa, kuna nguvu ya Mungu inakutembelea hapo ulipo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama unapitia changamoto katika ndoa yako, na iagiza nguvu ya Mungu ikutembelee hapo ilipo kwa jina la Yesu. Iondoe roho ya mafarakano na iachilie na kuileta roho ya furaha, roho ya furaha, roho ya amani katika ndoa katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimekuwa ni chanzo cha kuleta mavurugano katika hiyo ndoa, ninakipiga na kiondosha kwako, kikuachilie kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikutembelee na ilete amani na furaha katika ndoa yako. Kama ndoa yako ilikuwa imegawanyika, mwanamke ameenda huko, mwanamume kule, kwa mamlaka ya jina la Yesu na irejesha hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa nasimama kinyume na magonjwa. Wewe ambaye ni mgonjwa, anza kupokea uponyaji sasa. Haijalishi ni ugonjwa wa aina gani, hata kama ugonjwa huo umekutesa kwa miaka mingi, kwa jina la Yesu naliagiza kombora la jina la Yesu, jina la Yesu, kila ugonjwa unaokutesa ukuachilie sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Magonjwa sugu, magonjwa yaliyoshindikana kwa madaktari, ninayaamrisha kwa jina la Yesu yatoke, yakuachilie, yatoke, yakuachilie, uwe mzima sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi kwa jina la Yesu. Na wewe ambaye unapita kwenye changamoto mbalimbali za kiuchumi, naelewa unapitia changamoto mbalimbali za kiuchumi, unapambana na maisha, lakini huoni pesa, huoni uchumi wako ukiboreka. Nataka nikwambie kuna nguvu katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai, naomba kwa ajili ya uchumi wako ule ambao ulikuwa unayumba yumba, uchumi ambao ulikuwa unasuasua, katika jina la Yesu naomba Bwana akupe uchumi ulio bora, akutengenezee fursa, akutengenezee milango, akuunganishe na watu sahihi katika jina la Yesu, akuinue kama ni biashara, akuletee wateja kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote unachokifanya kikafanikiwe kwa utukufu wa jina la Yesu, na kwa kufanikiwa kwako jina la Yesu likapate kuinuliwa. Asante Yesu kwa sababu umesikia na umetenda, na mtazamaji wangu amepokea muujiza katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Rafiki yangu ambaye umenifuatilia, nataka nikwambie Yesu anatenda na ametenda tayari kwako. Usinyamaze na ushuhuda wako. Namba za simu zitapita chini ya skrini yako hapo. Nipigie simu, nieleze kile ambacho Yesu amekutendea. Niambie ni kwamba tumtukuze Mungu mimi pamoja na wewe. Lakini usiache kufuatilia vipindi hivi vya TV, Joy TV. Usiache kufuatilia kipindi hiki cha Saa ya Injili, kwa sababu kuna majibu yako ya kutosha. Lakini pia nikukaribishe kanisani ambapo Mungu ameniweka kuchunga. Kama uko Dar es Salaam, niko Stopover, kanisa la TAG Rejoice Worship Center RWC Kimara Stopover. Ukifika mahali pale basi utatukuta. Jumapili tunakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 3, na ibada ya pili inaanza saa 4 mpaka saa 7 ya mchana, na kila ibada inaambatana pia na maombezi ya watu kufunguliwa. Lakini Jumatano tunakukaribisha saa 10:30 jioni, tuna mafundisho mazuri ya Biblia, na Ijumaa tuna operation ya maombi na maombezi, muda ni saa 10:30 jioni. Mungu wangu akubariki sana. Asante kwa kunifuatilia. Endelea kufuatilia Joy TV ili kwamba uendelee kupata vitu vya baraka. God bless you. Bye bye. Amen and amen.